Toka. Wewe mzee, unaenda wapi?
Mimi ndo mwenye nyumba hii. Kwa hiyo wewe unaambia hapa nafaidi sana hii nikinywa hapa. Kweli mimi naona wewe nikinywa hii, wewe unaona mimi nitafaidi sana au kuna kitu mimi nitakipata huko?
Mbona unaongea peke yako, imekuwaje? Una mwanamke. Kwa sababu hizo siku za nyuma mbona ulikuwa unasema usemi nipige, nipige, nipige.
Unakuja mtaani kwa watu unachungulia chungulia tu, na usemi shida yako nini? Kuuliza hapa na hela, kupelekwa na hela.
Kwa hiyo hela kutoka Dar es Salaam mambo yote huko yamepangwa huko mjini. Sisi tuko kijijini.
Sasa kwani kilichokosekana kitu gani? Hela mimi sinayo. Na hata kama hapo ninapanga si matumizi si yale yale.
Lakini bibi namkaanga. Sasa hivi ndani sifanyi usafi, sifagii chumbani wala sipigi deki.
Maisha ni kusaidiana, katika mapenzi kusaidiana ni kupi. Lakini ilibidi unitaarifu kwenye simu, mume wangu leo najisikia uvivu siwezi kupika.
Hawezi kwenda kununulia chakula hotelini basi tulale.
Sasa kwa taarifa yako yule ataendelea kuitwa Masele Chagizo na mimi ndio mama yake mzazi.